Watu wa Mungu, uhusiano ukikaa sawasawa, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna kuinuliwa. Kwa hiyo Ibrahim hakuangalia anayenisemesha ni nani, maadamu alitambua hii ni sauti ya Mungu aliye hai, akainuka akatenda kama Mungu alivyotaka. Na hata ukifika kwenye mlango wa 15, na jana nilisema pia, Mungu anazungumza sasa na Ibrahim, anamwambia Ibrahim, wewe nitakubariki. Ibrahim anasema hapana, utanibariki vipi na mimi sina atakayenirithi? Wanazungumza pale. Kwa nini wanazungumza? Ushirika wao uko vizuri, uhusiano wao uko vizuri. Nini maana yake? Ibrahim alikuwa ni mtii, alikuwa anatii maelekezo ya Mungu anavyotaka. Amina, watu wa Mungu. Hebu tufungue kitabu cha Mwanzo 15 kwanza. Mwanzo 15. Nitasoma haraka kidogo. Naanza mstari wa kwanza, inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiyo atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Inasema nini? Akamwamini Bwana. Kumbuka nimesema pia uhusiano wowote bila imani, bila imani, imani ni kitu cha muhimu sana, hasa kwa mtoaji wa sadaka. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa mtoaji wa sadaka, usitoe imani sadaka yako kama imani haijakaa sawa. Ndio maana tunasema omba, omba tena, omba kwa imani. Ukitoa sadaka yako ukiwa na imani naenda kupokea, hautasita, hautalazimishwa, hautaimbiwa nyimbo, hautasema mara mbili mara tatu. Utakaposikia tu, maadamu imani yako iko sawasawa, cha kwanza utanyanyuka, utaomba ukiwa na imani kwamba naenda kupokea. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa tatizo, tunatoa sadaka bila kuwa na imani. Imani imetoweka. Niulize, nini kimeondoa imani? Adui ameondoa imani kwa wanadamu, kwa sababu anajua njia pekee ya mwanadamu katika kufanikiwa ni kumtolea Mungu. Kwa hiyo sasa mimi sijajua, inawezekana ni mafundisho tunayopokea, inawezekana ni sisi watumishi tunawapotosha. Wakati mwingine unaweza kuambiwa leta sadaka. Jana nilifundisha hapa nikasema usitoe sadaka inayokuuma moyo. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa sisi ukitukuta watumishi tunakwambia toa sadaka inayokuuma. Hiyo sio sahihi. Ikishakuuma moyo, hiyo sio sadaka tena, wala Mungu hapokei, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wa mtoaji, moyo uliochangamka, moyo wenye furaha. Sasa ukiangalia unaambiwa leta sadaka inayokuuma. Halo. Na wakati mwingine unaweza ukaambiwa leta sadaka inayokuuma, unapeleka wapi? Tutajifunza. Haleluya. Utaona ni mahali gani pa kupeleka sadaka. Kwa hiyo hapo tunaambiwa baada ya hayo mazungumzo, Abraham akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Imani yako inakufanya upokee. Halo. Tuko pamoja? Punga mkono namna hii kama tuko pamoja. Imani yako inakufanya upokee. Sasa wengi Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kutana na sisi, inawezekana kule kwetu watu tunaanzaga kulalamika, umeanza na sadaka zao hawa bwana, sasa nisipotoka itakuwaje? Sasa inawezekana ni mimi mama Masawe hapa kanisani sadaka, naanza kulalamika tangu kule kwenye kiti, huku nakuja nagonga na kiatu, sasa nifanyeje? Hapo na hela ninayokuja kutoa, natoa kwa sababu nisipotoka watasema sijatoa. Halo. Kule haleluya, watu wa Mungu. Kule Dodoma ndio tunafanyaga hivi. Kwa sababu sasa wamezidi na masadaka yao hawa watu. Yaani ukishasikia hivyo ndani, hata kama ulitaka kutoa milioni kaa chini. Haleluya. Manake hiyo ni unapoteza. Usitoe sadaka yako ukisikia ukakasi kwenye moyo. Rudi hata nyumbani kajipange upya. Mwambie Baba nisamehe. Inawezekana sijaelewa sawa sawa. Tenga muda wa kuzungumza na Mungu kabla hujaitoa sadaka yako. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna wakati nilikuwa napita kwenye changamoto kweli. Kweli nikawa naomba, naomba, nasikia kutoa sadaka, lakini sadaka sina. Nikawa nina shilingi 1000 ngapi, watu wa Mungu? 2000. Halafu nikikaa namna hii naangalia hili jambo ni mlima. Kweli sadaka 2000. Nikamwambia Mungu, wewe unaangaliaga moyo. Haleluya, watu wa Mungu. Nikaichukua ile sadaka, nikaomba, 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 nikasikia amani kwamba itoe. Ile nimemaliza kuitoa, nikaondoka. Nafika mahali ambapo nilikuwa naenda, mambo yaliyotendeka ni ya ajabu. Halafu nikakaa na washuhudia watu, naambia unajua nilikuwa sina hela, nimetoa 2000 tu. Halafu ona jambo Mungu alivyolirahisisha. Yaani nilikuwa naliona ni mlima kweli. Nini maana yake? Imani yako iambatane na sadaka.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Yaani imani yako kama haiko hapo usitoe. Kuna wakati fulani pia nikapita pia kwenye changamoto fulani, nikaomba na ile sadaka, kila nikifikiria nikaitoe kanisani, naambiwa usipeleke huko. Jamani, sadaka huwa ina maelekezo. Haleluya, watu wa Mungu. Tutaona huku sadaka jinsi inavyozungumza. Huu ni utangulizi. Tutaona sadaka inaweza ikakuelekeza kabisa. Nenda kwa mama mjane. Usianze kuangalia, he, mama mjane mwenyewe yule anavaa kuliko mimi. Maadamu umesikia sauti ndani, peleka kwa yule mama, peleka. Umechafua hali ya hewa. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Sadaka inaendaga na imani. Usishangae ukaambiwa peleka sadaka yako mahali fulani, hapo unabaki unashangaa shangaa. Usishangae. Kaa tulia, mwambie Mungu, hii sauti nimesikia ni kweli? Jiridhishe. Haleluya, watu wa Mungu. Ukisikia inakusisitiza tena, nyanyuka. Hapo tunaweza tusijifunze. Sadaka pia ina kipindi. Unaweza ukaambiwa nenda leo, ukasema nitaenda kesho. Imepita hiyo. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani unaweza ukasikia kabisa, nyanyuka, nenda kwa mama Mliansi. Unaanza, mama Mliansi, huyu mama huyu, au wapi, siendi. Hela yenyewe nao peleka sadaka yenyewe labda 200. Mungu amekwambia peleka kwa mama Mliansi, peleka. Amekupa saa ngapi? Peleka, peleka. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa tatizo tunatazama, tunatafakari. Kazi ya kutafakari kwenye sadaka ni ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Siku moja ilikuwa saa 2 za usiku, naenda kwenye saa 3. Tumekaa nyumbani tunakula. Nikasikia sauti inaniambia, mwanangu, peleka chakula cha watoto yatima. Nikatulia kwanza, Bwana Yesu, saa hizi nitaenda kufunguliwa kweli pale? Akaniambia nyanyuka, peleka chakula cha watoto. Nikamwambia Baba, naomba niende nipeleke chakula cha watoto. Nimefika pale namkuta sister anasema nimemaliza kuomba, nimelia. Nikamwambia Mungu, usipofanya ni wewe. Nini maana yake? Aliandaa chakula chake akasaga, umeme hakuna mji mzima, na ana watoto walioathirika ni wadogo, hawawezi kula chakula kigumu, wanahitaji uji na wameshazoea unga walishe.
Mageti pale sijui nitaenda kesho asubuhi, wale watoto wasingelala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Imani. Amini, mahali napeleka sadaka ni mahali sahihi. Hapa. Haleluya. Tutaona ni mahali gani unaweza peleka sadaka yako. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Lakini namba moja ni madhabahuni. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Kumbuka Mungu ndiye aliyeamua kutengeneza uhusiano wake na Abraham. Anamwambia Abraham, toka hapo. Kwa nini? Nataka ufanye kazi yangu, nataka nikutumie, nataka uniabudu, nataka uniheshimu.